Yes, amezungumza vizuri sana Dominic Salama kuhusiana na Allan Okello. Lakini mimi nizungumzie technically, kiufundi. Allan Okello kwa sasa hivi mimi kwa namna ambavyo nimemtizama ni mchezaji hatari sana akiwa hana mpira. Without the ball. Na ndo magoli yake mengi sana amefunga ukiachana na magoli ya faulu. Nini ambacho anakifanya Allan Okello? Kwenye late lines zake ambazo huwa anafanya kwenye second line ama mstari wa pili wakati timu inashambulia. Ndio sehemu hatari sana ya Allan Okello.
Okello.
Sehemu ya pili kuna movement tunaita anakimbia kwenye blind side. Angalia magoli mawili ambayo amefunga, sio?
Dhidi ya Namungo.
Yes, rudi magoli mengine mawili ambayo amefunga kwenye mechi iliyopita. Lakini movement zingine ni kukimbia nyuma ya kiungo wa ulinzi wa timu pinzani. Movement zingine mwangalie Allan Okello anapotoka kwenye half space anaingia kwenye box. Angalia uhatari wake. Lakini uhatari mwingine ni pale ambapo anakimbia bila mabeki kujua kwenye eneo la hatari la mpinzani.
La mpinzani.
Ndio sehemu ambayo Allan Okello amekuwa hatari sana. Ni movement without the ball. Young Africans walikuwa na mchezaji mmoja ambaye anafanya movement without the ball, Mudathir Yahya.
Yahya.
Hebu angalia sasa namna ambavyo ameongezeka Allan Okello.
Allan Okello, Starboy.
Kwa hiyo sasa kwa Young Africans ukiwa na wachezaji wawili wa namna hiyo wenye instinct za namna hiyo, kuikaba ama kuwakaba inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila mmoja anakimbia bila mpira kutengeneza ama kutafuta nafasi ya namna, kwa sababu wachezaji wengi wa Kitanzania, sio tu wa Kitanzania, hata timu kubwa huwa wanaenjoy sana kukaba mchezaji ambaye ana mpira, na huwa wana concentrate sana mpira sehemu ambapo mpira ulipo, wanasahau sehemu ambapo mpira haupo. Si ndio? Ndio sehemu ambayo Allan Okello amenufaika nayo kwa kiwango kikubwa.
Kikubwa.
Cisco, unamfahamu vizuri Kai Havertz wakati yuko Bayern Leverkusen.
Bayern Leverkusen, yes.
Ama nikukumbushe enzi za Uncle Tom, Thomas Muller. Nilikuwa na enjoy sana movement za Frank Lampard akitokea kwenye eneo la kiungo anakimbia ndani ya box bila mpira.
Mpira.
Tukumbuke kwenye record kwenye timu ya Chelsea, Frank Lampard amefunga magoli mengi sana kuliko mchezaji yoyote pale Chelsea. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa anafanya movement nyingi sana bila ya nini? Bila ya mpira. Mimi binafsi kwa haya magoli 11 ambayo nimeyaona, mara ya kwanza nadhani coach Pedro Gonçalves alitaka kumfanya awe kama playmaker. Ndio maana alikuwa anamweka sana mbele, nani nyuma ya mbali na goli. Kitu ambacho binafsi nilimuelewa kwangu mimi, kwa sababu Allan Okello alikuwa ni ndo kwanza amefika. Alitakiwa asome movement za wachezaji, ajue ubora wa Mudathir Yahya ukoje, movement za Prince Mpumelelo zikoje, movement za Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo once alivyokuwa anazidi kupata muda ndipo ambavyo alikuwa anaona ni nafasi gani ama ni muda gani ambao yeye ataanza kudeliver hiki ambacho anatufanyaje?
Anacho.
Anatuonyesha. Lakini football IQ yake without the ball mimi ndo kitu ambacho kinanishangaza. Lakini kuna kitu kinaitwa spatial awareness, intelligence. Yaani anakuwa na uelewa mkubwa sana hasa akiwa eneo la mwisho.
Eneo la mwisho.
Huwezi kufunga magoli mawili mawili mfululizo kwenye game zaidi ya tatu kama hauna uelewa mzuri eneo la mwisho la nafasi Sisi tunaelewana.
La mpinzani wako, okay. Na kupata uzuri.
Kwa hiyo Allan Okello naamini hichi ambacho anakifanya hana kwa kiwango ambacho amekionyesha kwa muda ambao amekuwa Young Africans. Sio mchezaji hatari sana akiwa na mpira, hapana. Ni mchezaji hatari sana akiwa Hana mpira.
Hana mpira.
Lakini sisi tutarudi kwenye mechi. Wakati Namungo, nazungumzia kipindi cha pili kinaanza. Nilizungumza ukiwa na mchezaji kama Allan Okello, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya pamoja na Prince Mpumelelo Dube, unakuwa hauna runners ambao wanaweza wakadribble mpira kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Lingine.
Tunaita ball carrier, si ndio?
Yeah.
Faida ya ball carrier ni nini? Once anapoanza kumove na mpira ndipo ambapo unawatamanisha wapinzani kukufuata. Sasa mpinzani anapokufuata ama beki ama kiungo anapokufuata ndo anaacha nafasi sehemu nyingine. Ndo sehemu ambazo binafsi Young Africans huwa wanaenjoy sasa kuzitumia. Ndio maana unaona kuna movement za Maxi Mpia Nzengeli, Dube anakuwepo pale, Allan Okello mwenyewe anaingia, Mudathir Yahya anaingia. Ndio maana nilisema wakati tupo kwenye mapumziko nilisema mabadiliko ambayo yanapaswa kufanya, yupo Edmund John kwenye bench, ndio mchezaji pekee ambaye ana uwezo wa kukimbia na mpira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuweza kuwafungua wapinzani. Ndio unaona asilimia kubwa sasa ile low block ambayo walikuwa wameiweka Namungo ikaanza kufanyaje? Ikaanza kufunguka. Magepi yakaanza kufanyaje? Yakaanza kuonekana ama pocket zikaanza kuonekana na kuweza kuzifanyia kazi.
Kazi.
Kwa hiyo binafsi Allan Okello ni mchezaji hatari sana. Kwangu mimi pengine kuna magoli mengi sana bado mimi nayaona kwenye mguu wa Allan.
Allan Okello.
Yes.
Na vipi kuhusiana na mbio zile za kiatu cha dhahabu ama kiatu cha ufungaji bora kwa lugha nyepesi unaweza kusema hivyo, kwa sababu Allan Okello ndio huyu anakuja ana magoli 11, lakini anayemfuatia pale ambaye yuko juu yake ni Feisal Salum Fei Toto Azam FC ana magoli 12.
Yes.
Alipata uzuri. Unaona Allan Okello akienda kuchallenge kwa kiasi kikubwa kwenye mbio za kiatu cha ufungaji bora na huenda akakibeba, ama bado nafasi kubwa unampatia Feisal Salum Fei Toto?
Nafasi iko wazi. Nafasi iko wazi kwa nini? Kwa sababu ya difference ya magoli. Wana utofauti wa goli moja.
Moja, yes.
Ndio. Maana yake ni nini? Maana yake kuna namna ambavyo na unaona, unajua kufunga Sisco ni tabia na tabia huwa inajenga mazoea.
kabisa, Very sure.
Yaani kadri mchezaji anapopata nafasi na kuweza kuzitumia zile nafasi, maanake inakuwa ni kama kawaida yake. Kwa hiyo muda mwingi anakuwa ananusa hatari za kwenye lango la nani? La mpinzani, na ndio inakuwa mazoea yake. Unaona Prince Mpumelelo Dube ni muda mrefu sana amekosekana kwenye score sheet, ndio?
No, yes.
Manake ile tabia ya ufungaji pia kwake imefanyaje? Imeondoka. Confidence imefanyaje? Imeondoka. Lakini kwa Allan Okello yeye confidence ipo kwa sababu muda wote wakati wowote ana uwezo wa kukuadhibu kwa kulingana na makosa ama uwezo au ufundi ambao yeye mwenyewe binafsi yuko nao. Kwa hiyo mbio za kiatu mimi naona bado iko wazi, na Allan Okello pengine kwa hiki ambacho anakionyesha kuna uwezekano anaweza akanyakua.
Na hapo nikuongezea ambacho anaongea Godfrey ni kwamba kwa nini tunasema yeye ana advantage?
Yes.
Kwa sababu kutokana na aina ya timu anayochezea. Unajua Faisal yuko vizuri, anafunga, lakini anakosa msaada mkubwa sana kutoka kwa wenzake, kwa sababu mechi nyingi ambazo anakuwa anacheza ni mechi ambazo zinakuwa ni ngumu na timu nyingi bado hazijaogopa, zinawachukulia kama ni timu ya kawaida.
Yes.
Kwa hiyo kuna wakati anufaiki na faida ya kuwa kwenye timu ambayo inaogopwa. Hasa ukiangalia timu kama za Yanga na Simba, wao wana advantage kwa sababu mechi nyingi timu nyingine zinaingia kama ni second team na kuwafanya waweze kuwa free kuweza kucheza. Kwa hiyo na uwezekano wa kutengeneza nafasi unakuwa ni mkubwa sana ambazo unaweza kwenda kuzitumia. Kwa hiyo mwisho wa siku mchezaji wa timu nyingine yote asipokuwa Simba na Yanga akiwa anawania kiatu na wachezaji wa Simba na Yanga ni ngumu, kwa sababu wakati mwingine pesa inakwenda kwenye mechi, mechi inakuwa ni ngumu, timu haiko vizuri, iko down, inamlazimika afanye majukumu ya msingi kuweza kuisaidia timu.
Yeah.
Lakini wakati wote ukiangalia Simba na Yanga leo, hata tunamzungumzia Chama, ukimwangalia anapata faida ya timu. Kiwango kile kile ambacho nacho ukimchukua leo ukimpeka Namungo hawezi kukuofa yale magoli. Kile kile kiwango chake ambacho anacho.
Okay.
Lakini ukiwa Simba alikuwa anazungumza hapa, Leo unakuta kwamba anachokifanya Okello kwenda kumonopolize space akiwa tayari akiwa hana mpira, manake Yanga wanamdathiri haya. Kwa hiyo akiingia kwenye mechi Yanga hawamweki Okello kama ndio mfungaji wao. Wana Dube ambaye anaweza akakufunga na amethibitisha. Wana Mudathir Yahya ambaye anaweza akafunga, amethibitisha. Wana mtu kama Pacome anaweza akafunga, amethibitisha. Wana Max anaweza akafunga. Kwa hiyo unakwenda kuwachanganya defense, hawajui wadili na nani, lakini aina ya uchezaji wake akiwa anakaa katika maeneo ambayo hayana madhara na ameshaingia ndio unapenda kwa binafsi kwa maji na goli moja. Maana kuna uwezekano pia Okello akawa ana nafasi kubwa ya kiwa top score kutokana na kile ambacho Yanga na wenzake wamekuwa kimuofa.
Sawa.